Hello, karibu Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Hapa tuko darasani. Usisahau kulike pia video, ni muhimu sana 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 katika ukuaji wa channel yetu. Basi hapa leo tutajifunza kwa nini uji unakatika au unakuwa kama maziwa mgando. Hii imekuwa ni maswali mengi sana ambayo nayapata kutoka kwa wanafunzi, na nimeona si mbaya tukaifanyia darasa kidogo tuweze kufahamu kwa nini butter ina curdle. Hii ni kwa curdle ni kama vile maziwa mgando yanapokuwa. Tujue sababu kwa nini inakuwa hivyo. Basi hapa tutaona kwamba kuna sababu hapa iko namba 1, tutajua vitu vingi ndani yake ambavyo vinaweza vikatusaidia ili tusiwe na shaka katika upishi wetu. Kwanza kimoja, unakuta butter ama margarine inakuwa ni ina hali ya umoto umoto. Hiyo inakuwa si nzuri sana katika kupiga mchanganyiko wetu. Kwa mfano hapa, unaweza kukuta mtu anakosea kuipiga, anaipiga mashine unakuta ameilaza, umeona, anasababisha kuipiga muda mrefu sana na kusababisha hii kulainika na kuchuruzika. Kuna watu hapo ishawatokea, utacomment hapo chini uliona vipi, kwa sababu huwa ina tabia kuchuruzika. Naona wanafunzi wengi anashika mashine vibaya au anapiga muda mrefu sana, basi anasababisha inachuruzika. Hii pia inatokea hata kwenye butter cream. Watu wanaipiga sana mashine hii butter au margarine inalainika mpaka inasababisha kuchuruzika. Ni kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo zingatia sana hiyo, isiwe na hali ya umoto na pia usiipige kwa muda mrefu sana. Tuna sababu ya pili hapa. Sababu ya pili ni mayai. Mayai unakuta yanakuwa ni ya baridi. Una mwingine anaweka mayai kwenye fridge. Kwa hiyo akitoa tu kwenye fridge basi moja kwa moja inaingia kwenye keki. Hapana, hii pia inasababisha kukata mchanganyiko wetu. Unakuta mayai yakidumbukia tu, yai la kwanza la pili, mchanganyiko wako wote unakatika. Hii inatokana na ubaridi wa mayai yako unayoyatumia. Kwa hiyo zingatia sana yawe katika room temperature. Basi kitu kingine kinachofuata hapa ni kuangalia unaweka vipi kimiminika chako. Unakuta mtu kama anaweka maziwa au anaweka mayai, basi anayamimina yote kwa pamoja pwa. Hapana. Unaweka kwa awamu. Unaweka kidogo kidogo. Kama ni maji basi utaweka taratibu, unachanganya. Kama ni mayai basi utaweka kiasi, unachanganya. Hivyo hivyo, usiweke vyote kwa pamoja. Ukiweka vyote kwa pamoja, utasababisha pia uji wako wa keki kukatika. Yaani mchanganyiko wa sukari na margarine au na butter ndio hasa tunaozungumzia, ambao mara nyingi ndio unafanya hii curdling. Kwa hiyo sasa ili kuepusha hiyo lazima tuzingatie. Basi ukiona imekuwa imeshakatika namna hiyo, usiendelee kuweka kimiminika. Ni wakati wako sasa wa kuweka unga. Usiendelee kuweka kimiminika, basi weka unga ili kuikata kwanza ile hali ya mgando. Umeona? Huwa inatokea, kwa unaweka kwanza, usiendelee kuweka kimiminika tena, kwa sababu unaweza kukuta stage inayofuata hapa ni kuweka maziwa. Basi na wewe imeshakatika, na wewe ndio unaweka tena maziwa. Hapana. Ushauri ni kwamba weka zako unga kwanza ili kuikata ili habari. Umeona? Basi ukishaikata namna hiyo inakuwa ile hali inatoweka. Basi hivyo ndio vitu vya kufanya ukiona imetokea curdling namna hiyo. Basi hapa hakikisha unaweka kimiminika sahihi, yaani weka kiwango kinachohitajika. Unakuta umeweka mayai yako ndiyo hayajakatika, lakini unakuja kuweka maji mengi ama maziwa mengi zaidi, basi unasababisha kufanya curdling inakuwa kubwa na pengine ikakusababishia kuacha kujichanganya vizuri. Unajua butter au margarine ni mafuta. Kwa hivyo basi asipojichanganya vizuri, keki yako haitakuwa nzuri, itakuwa na mafuta mengi. Je, Ukipata hiyo curdling, keki yako itaendelea kuiva ama keki yako itakuwa mbichi? Nini kitatokea kwenye keki yako? Baada ya kupata mchanganyiko wako ukiwa hivi, nini kitatokea kwenye keki? Je, keki yako itakuwa mbaya? Keki yako haitolika? Keki yako itakuwa mbichi? Jibu ni kwamba keki yako itakuwa nzuri, itaivika vizuri, lakini kwa unayefahamu, ukiishika keki ile huwa inatoa mafuta na inakuwa laini sana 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 kupitiliza, na inaonekana kabisa imezidiwa mafuta ndani yake. Kwa hivyo basi tujitahidi kuzingatia, tufuate viwango vinavyohitajika. Basi hapa tutapitia kuona nini kifanyike ili kuzuia curdling. Cha kwanza, hakikisha joto la vifaa vyako liko sahihi. Viwe katika room temperature vifaa vyako vyote. Kingine, hakikisha unakoroga vizuri. Usikoroge koroge tu imali umekoroga, hapana. Koroga kwa usahihi. Namba tatu, angalia vimiminika vyako viwekwe katika awamu taratibu taratibu. Hiyo ni hatua ya tatu. Basi cha nne, angalia kiwango cha kimiminika kiwe sahihi, na si kimiminika tu, vifaa vyote viwango vyake viwe sahihi. Kuna hichi kitu kingine ni kizuri sana cha kuweka improver kwenye mayai. Ukiweka improver, hii habari yote ya curdling itasikika kwa majirani tu. Basi zingatia stages hapo. Comment yako hapo chini ni muhimu sana. Karibu sana Mziwanda Bakers, usisahau kusubscribe kama ni mgeni kwenye channel yetu, kuna vitu vingi na vizuri. Karibuni sana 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 Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.